Katika mwaka huu wa 2024. Naposema ametufanya kuwa stakeholders, ametufanya kuwa wadau, ametufanya kuwa sehemu yake kubwa ya uumbaji katika mwaka huu. Naposema sehemu yake kubwa ya uumbaji, listen to me very careful. Mungu akikubariki na biashara, pako unafanya hiyo biashara, maana yake ni Mungu ameiumba biashara ndani yako, sio? Alafu ikaja ikatokea ambako nyuma yako utaajili watu wengine, au watu wengine ambao wataajiliwa, wao watakuwa na neno la kumwambia Mungu asante kwa sababu umeniondolea kilio cha kutokuwa na kazi. Uumbaji wa Mungu kwenye maisha yetu ni ile hali ambayo ndani yako unaona una jambo, una kitu kinakusukuma, alafu unapochukua hatua ya mapambano, maana ili chochote kitokee, asikudanganye mtu, ni lazima ukipiganie. Mwambie jirani yako, ili chochote kitokee lazima ukipiganie. Mgeukie tena, mgeukie tena, amekuelewa? Mwambie unanielewa, unasikia kelele za mvua nje. Tunapokuwa wadau katika uumbaji wa Mungu, ni vile vya kimungu ambavyo si vya kawaida katika dunia hii kuzaliwa kwenye maisha yetu, na havitazaliwa kwa kulala usingizi na kuhakikishia, havitazaliwa kwa kuomba dakika 5, havitazaliwa kwa kuomba dakika ngapi? Havitazaliwa kwa kuomba dakika 10 tu ukavuta duvet lako. Havitazaliwa katika hali ya unyonge. Simaanishi unyonge wa dunia hii, na maanisha havitazaliwa katika hali ya unyonge wa kiroho. Sawa, eh? Kwa sababu ukiwa mnyonge wa kiroho, kuzimu akikupiga tu mtama umeanguka. Vitazaliwa na wale ambao ndani yao wamekusudia, inyeshe isinyeshe, nilie nisilie, lakini cha kimungu ndani yangu lazima kitokee. Narudia tena, unapoanza mwaka wa namna hii, malengo yako yaweke kwenye msalaba. Ukiweka malengo yako kwenye msalaba, ukiweka malengo yako kwenye mti wa msalaba, Mungu anachokifanya ataweka kituo ndani ya moyo wako. Akiweka kituo ndani ya moyo wako, maana yake kwenye kila hatua yuko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka sisi adui yetu ni giza kila itwapo leo. Viko ambavyo ni vya kwetu kabisa, ila giza naye ameapa kabisa havitakuja kuwa kwetu. Haviji katika njia ya urahisi urahisi, vinakuja katika njia ya kulipa gharama. Na gharama hailipwi kwa kulala masaa yote. Gharama hailipwi kwa kuishi maisha ya kawaida. Gharama inalipwa kwa kuishi maisha ya kiroho ambayo si ya kawaida. Kwenye kila kitu kakipa tafsiri ya Mungu kwanza. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Mgeukie jirani yako nilivyosema. 23 acha uende zake. Ni mwaka ambao ulikuwa ugawanyiki na chochote, na kweli ulikuwa ugawanyiki, ulikuwa na mengi na vingi. Wacha uondoke. Tuko kwenye 20, tuko kwenye mwaka 2000 na ngapi? Na 24. Mimi nakuhakikishia hatutakutana mbinguni, maana si leo wala kesho, na mimi nao utaishi pia. Nife niende wapi? Lakini nakuhakikishia tutakapokutana tena Disemba 31, au tukutana katika mwaka huu katikati au katika robo mwaka, utakumbuka maneno yangu.
Hakuna cha kimungu kilichopo ndani ya mtu kitakachozaliwa kwa njia ya urahisi. Ushurutishe moyo wako kubeba udau husika wa kutafuta kile ambacho Mungu anataka ukiishi katika mwaka huu. Wangapi mnaelewa mpaka hapo? Kwa tafsiri hiyo, vyote hivyo haviwezi vikafanyika kama ndani yako hakuna kituo cha Mungu. Na kinasababisha moyo wa mtu ubebe kituo cha Mungu ni moyo wa mtu kukubali kuwa mateka ya ibada. Ukiulazimisha, maana moyo haujawahi kutokea ukapenda ibada muda wote, lakini ukiulazimisha moyo kwamba Mungu, mwaka huu nifanyike kuwa sehemu ya uumbaji, kwamba mapenzi yako yaliyoko mbinguni yatimie duniani, mapenzi yako yaliyoko mbinguni yakitumia duniani, maana yake mimi nimefanyika kuwa sehemu ya nini? Ya uumbaji. Kwa hiyo kama nimefanyika kuwa sehemu ya uumbaji, Mungu aliye hai, hold my hand, I give myself to you. Mungu, na surrender, najikabidhi kwako. Huu moyo uwe kituo chako, huu moyo uwe kituo chako. Mungu, nikikunyima masaa 2.5 katika siku, nitandike kiboko niamke usingizini, nikupe huu muda nikusikie Mungu nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, Mungu anaga shortcut. Narudia tena, mwaka huu Mungu ametufanya kuwa wadau wake, stakeholders. Maana yake kufanya kazi na sisi. Wadau si wanafanya kazi na mhusika mwingine, si ndio? Mungu ametufanya kuwa stakeholders, kuwa wadau wake. Maana yake ana mapenzi yake anataka ayapitishe kwetu. Ndio maana kuna watu toka mmegonga tarehe 1 kwenye mioyo yenu mnasikia tu maumivu. Sasa sio kwamba umeanza mwaka vibaya, ni mimba inapiga kelele. Usitoke kwenye mwelekeo. Wewe ukilala ukiamka, na usiamke tu kibudu asubuhi. Ukiamka sema neno. Yaambie malango ya siku. Usiamke tu kibudu ukakurupuka. No, speak something. Uko umekaa unakuna nazi, tamka kitu. Unakunja nguo, tamka kitu. Unaweka foundation ya makeup, unapaka zile poda. Wewe tamka kitu mbele za Mungu, mwambie kitu Mungu. Unatembea, unaendesha gari, mwambie kitu Mungu. Ifike mahali hata nyimbo zako kwenye gari weka tu za kumsifu Mungu, ili roho yako ishibe vya kimungu. Mwaka huu wacha walioko nuruni wakavune vya kiumbaji. Lakini haimaanishi hatutapitia magumu. Na mwishoni nitaomba na wewe, katikati ya magumu ambayo utapitia mwaka huu, Mungu asikuache. Mara nyingi tunajihesabia tu kuvuna. Usijihesabie kuvuna kabla ya kupigika. Mwambie jirani yako nilichokisema haya maneno, usijihesabie. Mgeukie tena. Wengi tunapenda kuvuna, lakini kabla ya kuvuna lazima tufanyaje? Lazima tupigike. Na hiki si kipindi rahisi, lakini nakuhakikishia katika mwaka huu vya kimungu havitafunikwa, vya kimungu havitazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Vya kimungu havita. Kwa maana hiyo, neno lako lolote utakalolitamka mbele ya uso wa Mungu lina maana, usilipuuzie. Hata kama ni kwa sekunde moja, lina maana. Hata kama ni kwa dakika chache, zina maana. Usilipuuzie, usilipuuzie. Kwa hiyo mwaka huu chagua ibada na wewe. Chagua ibada. Mgeukie jirani yako, mwambie hata kama huelewi lakini ndio uelewe sasa. Wewe mgeukie jirani yako, mwambie hata kama huelewi ndio uelewe sasa. Shike mkono, mwambie mwaka huu elewa. Wewe ni mdau, you are stakeholders. Wewe ni mdau.
Wewe ni mdau. Wewe ni mdau. Pasipo wewe kuna kitu Mungu hawezi kukiachilia. Mwambie cha pili, ibada. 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 Mwambie cha pili ni ibada. Ibada. Mwambie mwenzako ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo tunaanza mwendo wetu kwa Jumatano ambazo Mungu atatujalia katika mwaka huu. Sijawahi kuacha kupambana vita na shetani. And whenever I lead the word of God, mimi naona vita tu. Whenever I lead the word of God. Yaani hata kama ni scripture ambayo wewe ukiisoma hauioni vita, mimi I see. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naonaga tu vita, naonaga kustawi, naonaga neema. Bwana Yesu asifiwe. Na maana nakwambia wewe ni stakeholder, wewe ni mdau. Kwa hiyo mdau kazi yake ni kusaidiana ili kazi iweze kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika yote, pasipo ibada hakuna kinachoweza kufanyika. Sasa leo tunaanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako leo tunaanza. Mwambie leo tunaanza. Ninaomba, nimemiss sauti ya Pastor Lewis. Naomba nisomee kitabu cha Marko 11 mstari wa 13 mpaka 14.
Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 13 mpaka 14. Tasoma neno la Bwana kama alivyoandikwa. Neno la Bwana inasema, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wake, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia.
Mstari wa 19 na 20.
Mstari wa 19, kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 19 na 20. Neno la Bwana inasema, na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani.
Mstari wa 22.
Mstari wa 22, neno la Bwana inasema, Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. When the Lord, Mungu alipokuwa ananisemesha juu ya mstari huu, it wasn't easy. You know, sometimes when you read the scripture, unaweza ukaona maneno, unaweza ukaona maneno na hata ukapata interpretation or understand, lakini ikawa it is very difficult kwenda kufundisha. Kwa sababu unapokuja kufundisha is not everything you have to speak. Si kila kitu unaweza ukazungumza. Wakati na meditate about this year, alafu napata neno kama hili, neno ambalo limekaa kishali, neno ambalo halina radha, moyo wangu ulihangaika sana.
Neno hili nililosomwa leo, hii ndio limebeba foundation ya struggle katika maisha ya mwanadamu. Mwambie jirani yako, neno hili ndio limebeba mahangaiko au mateso katika maisha ya mwanadamu. Nisomee ule mstari wa mwisho uliosoma.
Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu.
Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Believe. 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 Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Ukiangalia hiyo conversation, hayo majadiliano, mpaka Yesu anawaambia mwaminini Mungu, maana yake kuna kitu ambacho wanafunzi walikiona. Kwa hiyo kile ambacho walikiona ndicho ambacho, hebu soma mstari wa juu hapo.
Sura ya 11 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka.
Yesu akakumbuka. Listen to me. Yesu akakumbuka. Sasa leo kwenye hii scripture nakufundisha kuanzia wapi? Arrival, kurudi safari ilikoanzia. Sawa eh? Nakufundisha kuanzia pale tuliko wasili tukaweka nukta, tunarudi kule tuliko anzia. Petro akakumbuka. Petro akafanyaje? Akakumbuka. Mwanasheria, hii ni nini? Nilioshika mimi ni nini?
Maiki,
Kitu gani ambacho kimekwambia hiki ni mic?
sababu naifahamu.
Kwa sababu hii ni nini?
Naifahamu.
Maiki.
Kwa sababu gani unasema hii ni mic? Kitu gani ambacho kimesababisha useme hii ni mic?
Naifahamu kama ni.
Unaifahamu kama ni mic? Sawa. Nani mwingine anajibu tofauti? Mimi nikifundisha kwa mifano utaelewa. Nani mwingine anajibu tofauti? Jamani, hii ni nini niloshika? Unaitambuaje mic? Kwa sababu no, mimi hata ningesema hivi, haleluya. Hausikii? Sio sauti. Eh? Eh? Sio sauti. Nasema haleluya. Haleluya. Sauti sio sauti. Eh? Eh? Ah, hiki nilichovaa ni nini? Eh? Hiki nilichovaa ni nini? Ni shati eh? Kitu gani ambacho sababisha useme hili ni shati? Eh? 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 Naomba mic. Nafikiri tukienda hivyo tutaweza kuelewana. Kuna kitu nataka ukielewe wewe. Usi struggle kama mimi nilivyo struggle kukielewa. Nataka ukielewe kwa urahisi. Hii ni nini jamani? Hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini? Unajuaje kama hili ni shati? Eh? Eh? Umeliona hapa? Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona nina. Hapa mnasema ni nini? Unajua kama hili ni shati? Hapa wote ama talijibu sawa. Hii ni nini? Unajuaje? Wote hamna mwenye jibu sawa. Ehe.
Nimekumbuka shati lilivyo nikajua hili ni shati.
Umekumbuka lilivyo.
Shati lilivyo nikajua hili ni shati.
Sasa nataka ile neno kukumbuka sasa ndio nataka ulisummarize.
Bwana Yesu asifiwe. Okay. Yesu anawaambia kwa bali ya kuamini. Lakini mwanafunzi aliitwa nani? Aliitwa nani? Petro. Petro anapouona ule mti anakumbuka ya kwamba Yesu Kristo alispeak a word. Alitamka nini? Alitamka nini? Alitamka nini? Alitamka nini? Alitamka neno juu ya ule mti. Alafu anashtuka kuona mti ukiwa umekauka. Alafu Yesu anamjibu very simple. Anamwambia amini. Petro aliona, na Yesu ile asubuhi alivyoamka, Biblia inasema aliona njaa. Listen to me. Aliona, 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 aliona. Alafu wewe ukiona njaa unasema umefanyaje? Biblia inasema Yesu aliona, alafu alipotoka baada ya kuona njaa, ule mti wa kwanza ambao alienda, yani alipotoka tu akiwa na ile njaa, kuna mti mmoja kwa moja alienda, na Biblia inasema ule mtu yale hayakuwa majira yake. Ule mti yale hayakuwa majira yake. Ule mti yale hayakuwa. Sasa kama ule mti yale hayakuwa majira yake, kwa nini Yesu alipofika kwenye ule mti, alipoona ule mti hauna matunda, kwa nini Yesu alioverreact? Swali la pili la kujiuliza, Yesu alikuwa na authority. Kwa nini hakucommand matunda yaumbike? Alafu kwa nini Petro anaposhabikia hilo jambo, Yesu anamwambia amini? Amini. Amini tu. Hii. Moja, mbili, tatu. Amini tu. Njia ya hii nyimbo very powerful. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu tuimbe tena eh? Amini.
Amini uti njia pweke ni ya furaha kwa Yesu. Amini wakati.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mti ukubali kunyauka? Yesu alipouona ule mti, taarifa ambayo ilijengeka ndani yake ni ule mti kuwa na solution. Ni ule mti kuwa na solution ya njaa yake. Listen to me very careful. Yesu, maandiko yanaposema aliona njaa, aliona njaa.
Kwa hiyo alipoona njaa, alipoutazama ule mti, ndani yake alikuwa anaona matunda, lakini kwa nje haoni solution, haoni ufumbuzi. Maana yake hakuna matokeo. Vita kubwa ya mwanadamu ni kwenye solution, ni kwenye ufumbuzi. Vita kubwa ya maisha ya mwanadamu ni katika ufumbuzi. Mwambie jirani yako, vita kubwa ulionayo ni katika ufumbuzi, ni katika solution. Unajua mimi hesabu zilinikalia magharibi, sio mashariki. Zilinikalia nini? Kwa hiyo form 1 mpaka form 4, yani mambo ya form 2 unaingia na ile inaitwaje ile jamaa vinandishi vidogo vidogo vile? Nini? Four figure. Ile unaingia na four figure unaanza kuchora ile njia. Sijui simultaneous, yeah? Simultaneous, si ndio eh? Sasa bahati nzuri nilifukuzwaga form 2, kwa sababu kaelewa eh? Kwa nikasema section A na maswali yangu kadhaa. Nikasema hapa hesabu nikifocus nayo itani distract. Wacha ni focus na masomo ya maandishi. Mimi sijisifii. Mimi historia nilikuwa naandika swali la point 7 naandika 18. I'm telling the truth. Mimi naambia ukweli. Pamoja sijai kuwaga na good handwriting, lakini watu walikuwa wanakuja kuchukua pepa zangu zikirudishwa wakaongezee nyama nyama. I'm telling you. Mwaka wangu mimi wa form 4 watu history hawaku make it, lakini mimi nilikuwa na B ya history. Nilikuwa na B ya history, either you believe or not, nilipata B ya nini? Ya history. Alafu F ya hesabu. Nilikuwa na D nafikiri ya hesabu. Form 4. D nimekumbuka. Ukiangalia zile hesabu kuna migawanyo, si ndio? Kuna migawanyo, njia ya kwanza sijui solution, naenda. Alafu kuna maswali mengine kwenye kila njia unapopita kutafuta solution kuna kamak unakapata. Alafu kuna maswali mengine kamak hakuna. Kwa hiyo for me kuliko to waste the time, nilikuwa nikiingia nafanya yale maswali ambayo nayaweza. Unajua kweli kufaulu shuleni ni kuzuri. Mzazi wako anajisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikimaliza sina cha kujibu, nanyanyuka, naondoka. Mambo ya kubaki na wasongo wa hesabu waseme pale ilikuwa 4.99. Yaani ni yote hayo. Nilipoingia chuo sasa kuja kusoma economic diplomacy kuna hesabu tena. Lakini sasa hesabu ya chuo tofauti na ya huku. Mimi nishai kukremu njia ya majibu, nilikremu na ilitokea hivyo hivyo. Hivyo hivyo, nikashusha kama ilivyo. Kwa mimi kwenye cramming capacity. Lakini katika hesabu zote kinachompa mtu heshima kwenye kutatua ni solution. Listen to me very careful. Ni nini? Solution. Our main battle, vita yetu kubwa ipo kwenye solution. Mwambie jirani yako nilichosema. Yesu anatoka anaukuta ule mti. Na Biblia iko very clear. Biblia inasema alipoutazama ule mti aliuona hauna nini? Hauna solution. Pamoja ule mti haukuwa katika season, haukuwa katika majira. Mti haukuwa katika majira. Mti haukuwa katika wakati wake sahihi. Na kilichokuwa kinamdisturb Yesu ni nini? Memory alionayo ni ipi? Picha alionayo ni ipi? Matunda.
Aliyokuwa nayo ni ipi? Ni matunda. Naposema hili ni shati, maana yake the memory I have, kumbukumbu nilionayo imezalishwa na picha. Picha aliyokuwa nayo Yesu anataka solution. When we start the year na ukajiona ya kwamba unaenda kuwa na nyumba, but lazima ujiulize what is the way forward. Kwamba unaenda kuwa na kazi, solution yake ni ipi? Kwa sababu siku zote kinachoweka mark, kinachoweka credit ni solution. Heshima ya mtu kuwa na hela benki sio kiwango cha matumizi, ni kiwango kilichobaki baada ya matumizi. Unajua hata uwe na billions of money, alafu inapotokea shida hauna solution kwa sababu hela benki haipo, watu bado watainterpret ya kwamba you are poor. Atakayejua ya kwamba una records za kuwa na hela ni nani? Ni benki. Ila sisi ambao tunataka instant solution tutajua kabisa you are poor. Our main battle, vita yetu kubwa ni kwenye solution, ni kwenye solution. Na hakuna eneo ambalo adui waga anakimbilia kuliataka, adui anakimbilia kulishika kama kwenye eneo la solution. Discuss with your neighbor. Jadili. Unaposema kanisani jadili, mgeukie jirani yako, jadili naye. Kama una experience ya maisha, mpe. Ngoja tu ngombe mfano. Mfano, kuna watu hapa siku zote ukikaribia kupata solution ndio mtu anakukorofisha, alafu unakumbuka kwamba zamani ukiwa na hasira unaenda kuimalizia kwenye highness. Unapoenda kudrink nini? Inaitwa highness, sio? Hennessy, eh? Unapoenda kumalizia, maana yake unaenda kudisconnect njia yote uliohangaika nayo throughout. Yesu si alikuwa na upako, si ndio? Kama alikuwa na authority ya kuambia mti unyauke, kwa nini hakuwa na solution ya kuambia mti utoe matunda? Kosa la mti lilikuwa wapi? Kosa lako wewe liko wapi kwenye nyakati mbalimbali kwenye maisha yako? You find yourself ukiwa unaelekea kupata solution ya kupandishwa cheo, solution ya kuongezewa mshahara. That is a day whereby unaamka asubuhi, gari na imeharibika, unajaribu kufind a way, unajikuta umechelewa ofisini. Waswahili wa pwani walisema hivi, siku ya kufa nyani miti yote ufanyaje? Ukiangalia nyani ni hodari wa kupanda nini, lakini siku ambayo anatakiwa atoe solution, the day anaanguka. Kwa sababu solution Nimeajiri baadhi ya watu. Sasa wakati mwingine mimi mwenyewe kwanza sikage tena laptop. Niandike nini sasa? Njoo kwangu nipe critical evaluation with the solution. Sio nijazie makaratasi kwamba hiki Njoo na nini? With the solution. I remember kwenye safari yangu hii ya deliverance, haikuwa siku moja nikajua kwamba kuna mizimu. It was not a one day nikajua kwamba kuna mzimu, nikajua kwamba kuna madhabahu ya mahali pa juu, kuna madhabahu sijui ya wapi, sijui kuna muhuri unawekwa kwa whatever nilichokifahamu. It was not a one day. Kuna kesi ambayo nilihangaika nayo. Unahangaika na kesi mpaka masaa 7. Unafika kwenye sala 8 umekesha nayo. Unaona kabisa solution ndio hiyo. Alafu ghafla unaimwombea huyo lilo linakuja timing anakuwasha kofi. Unakuja kustuka binadamu umesha kuingia, ushatoka uweponi. Umekosa nini hapo? Solution. Unawahi kusema narudisha ufahamu wako. Kwa sababu kila successful person in this world alikuja na solution. Kila aliyefanikiwa duniani alikuja na nini? Alikuja na nini? Alikuja na nini? Ushawahi kuwaza zile expensive areas ambazo ziko wanatoa free wifi? Na kuna watu utakuta wamekaa laptop kuanzia asubuhi mpaka jioni amekunywa soda hii moja, lakini wanaamini yule mtu ana influence. Anaenda kumwambia mtu tukutane eneo fulani. They have a free wifi. That is a solution. Ya kwamba kuna watu ambao they don't have the office, hawana ofisi. Hata kama wana ofisi watakuja hapo, wata spend all day. Lakini nyuma yao wana watu ambao wanaweza wakawa wanakaa kwa ajili ya meetings. Kwa watakapokuja hapa sisi tunategemea kupata hela. Kwa mtu ambaye atamwambia tukutane eneo. You are a business person. You have to come out with a solution. Umeajiliwa, you want to be someone. Njoo na solution. Unapokuja na solution, maana yake you become a problem solver. Vurugu kubwa ya maisha yetu sisi yapo kwenye solution. Na solution haiwezi kufanya kazi kama ndani yako you don't believe on it. Ndio maana Yesu anawaambia amini. Yesu alitegemea mti umpe ufumbuzi. Alipokuta mti hauna ufumbuzi, yeye akatoa ufumbuzi wa kuachilia kasi. Lakini mpaka Yesu anaachilia ile kasi kwa sababu alitegemea katika roho yake atanufaika na solution ya njaa aliyonayo. Discuss with your neighbor. Leo ni day one, naweka foundation. Discuss na jirani yako. Discuss. Hata mimi nakaa hapa nyuma na discuss. To discuss. Bwana Yesu asifiwe. Kaeni vikundi vikundi. Kama mjaelewa mnaniita nakuja. Nimekaa miezi 9 kwa mama yangu tumboni ili nikufundishe uelewe. Ili ufunguliwe. Nifundisheni hapa na mimi.
Haleluya. Niangalie mimi. Niangalie mimi. I want to pray for you. Niangalie mimi. Narudia tena hii scripture. Nairudia tena. Rudia tena eh? Eh? Alafu nikufundishe kitu. Muda umeshakimbia. Yesu anatafuta solution. Solution ya demand ambayo anayo. Kama vile ambavyo kukiwa kuna baridi Ulaya, ukienda kwenye market haukuti nguo za summer. Solution yao wakati huo ni nguo za nini? Kwa hiyo nguo zote za summer price zinafanyaje? Na zinaondolewa kwenye maduka. Aidha mwenye duka alipata profit au hakupata profit. Sawa, sasa ndo hapo biashara yetu anaenda kuchukua kule kwenye chambu chambu kule. Anaenda kuchukua kwenye chambu chambu. Sawa eh? Dunia inaishi kwa demand. Na hii ni kanuni ya kiroho kwamba dunia inaishi kwa uhitaji. Na kwenye kila uhitaji lazima pawepo na solution, lazima pawepo na ufumbuzi. Na ufumbuzi ni lazima awepo anayenufaika na huo ufumbuzi na anayepata hasara na huo ufumbuzi. Nikuulize swali, ule mti ni wa kwako, umeupanda, alafu umekaa siku zote unasubiria matunda, ndio solution yako. Unasubiria nini? Matunda. Alafu unaukuta huo mti umenyauka kipindi cha matunda, utajisikiaje? Eh? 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 Sasa utaombaje? Yaani sawa, umeajiliwa, umekaa baada ya miaka 10, unatarajiwa upate promotion, alafu promotion zinatoka, jina lako halipo. How do you feel? Eti mwanangu.
Very bad.
Yes, very bad. How do you feel? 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 Unajisikiaje? Unajisikiaje? Unakutana na scenario kama hiyo. Umenunua kiwanja, alafu the moment unataka kwenda kwenye kiwanja chako uanze kukipima, alafu unakuja kuambiwa hii si property yako, wewe uliuziwa kama mtu wa tatu. Utajisikiaje? Wakati kwako wewe kiwanja unaona ndo solution yako ujenge, utaanzaje kuomba kwenye situation kama hiyo? That is my question. Yaani ule mti ni wa kwako, umeenda unategemea uweze kubenefit, umeenda unategemea uanze jadili. Hizo jadili na jirani yako, jadili. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Kumbuka ule mti ni lazima kuna mtu alienda akanunua ile plot au lile shamba, na ule mtini ukawa ni wa kwake. Yesu anapita, Yesu anaona njaa, asikii njaa. Hiyo ni highest level of demand.
Ni kiwango kikubwa cha uhitaji. Anaona njaa na anataka matunda, na ilikuwa ni asubuhi. Na Biblia inasema, je, umeiamuru siku yako toka asubuhi ilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko? Maana yake that it was a morning, asubuhi. Kama ni asubuhi katika lugha ya kiroho, maana yake neno la kusimamia ni hapo asubuhi inatengenezwa. Kwa hiyo ule mti umenyauka, pata picha, mwenye shamba anapoenda kwenye eneo lake anakuta mti wake umenyauka na amewekeza. That's why nimekwambia vita yako haipo kwenye wewe kushika pesa. Vita yako ipo kwenye kushika pesa ambayo imebeba solution. Vita yako ipo kwenye kuolewa. Vita yako ipo kwenye ndoa iliyobeba solution. Uzao uliobeba solution. Let me read this for you. Warumi 15 mstari wa 24. Wakati wowote, Warumi 5:24. Wakati wowote nitakaosafiri kwenda Spania nitakuja kwenu, kwa maana natarajia kuwaona ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa nanyi, moyo wangu ushibe kwenu kidogo. Nisome tena. Warumi ngapi nimesema jameni? 15. Haya ni maneno ya nani? Ya Paulo. Warumi 15 ngapi? Wakati wowote nitakaosafiri kwenda Spania nitakuja kwenu, kwa maana natarajia kuwaona. Listen to me. Natarajia kufanyaje? Maana yake anazungumza katika lugha ya nini? Ya macho. Ninyi katika kusafiri kwangu na kusafirishwa nanyi. Anapoona anaona kusafirishwa na wao. Moyo wangu ushibe kwenu kidogo. Maana yake anawaambia, napokuja Spania mimi nina benefit. Ninapokuja Spania ninapata solution, napata ufumbuzi wa kusafiri kwangu, lakini pia moyo wangu unashiba kutoka kwenu. Kwa hiyo ni lazima nipite kwenu kila nitakapokanyaga. Kwa nini lazima nipite kwenu? Kwa sababu kuna solution, kwa sababu kuna ufumbuzi. Biblia inasemaga hivi, yeye hutangaza mwanzo, hutangaza mwisho mwanzoni. Maana yake Mungu hutangaza ufumbuzi, hutangaza solution mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutangaza solution. Mungu huwa na ufumbuzi toka mwanzoni. Mungu anapomwambia Habakuki iandike njozi hii, maana yake hii njozi unayoiandika ndo solution. Ijapokuwa itakawia, ingojee, kwa sababu ndiyo kuna ufumbuzi.
Our main enemy yuko kwenye solution. Yuko kwenye solution. Yuko kwenye solution. Unapoanza mwaka, tell God ya kwamba najua this year utanifanyia 1, 2, 3 and 4. You promised me on this. Umeniahidi katika hili. But God protect the solution. But God linda ufumbuzi. Ni ufumbuzi kwa Kiswahili, eh? Ufumbuzi, eh? Ni ufumbuzi. Solution manake matokeo, ufumbuzi. Bwana Yesu asifiwe. And let me tell you something. Kwa nini watu wengi wanaobeba solution, they are facing battles, wanakutana na vita? Kwa nini ule mti? Next week I'll show you. Kwa nini mpaka Mungu aliinua kisasi kwenye eneo la solution. I will tell you next week. But today I'm ending here. Ya kwamba vita kubwa ipo kwenye solution, sio kwenye kwanza, kwenye solution. When the devil akijua you have a solution, when the devil akijua you are a problem solver, atahakikisha anakucut off usifike kwenye hatima yako. Hallelujah. I won't forget the day nimeweza kujua key secret za mizimu. I won't forget this day. Kwa sababu niliposimama, I just find myself, spirit za mizimu zinalipuka. Zinalipuka paka zinaniita jina langu. Kwa nini paka wananiita jina langu? Ni kwa sababu wanajua this person is a problem solver for the people who they under them. This year Mungu akakufanye kuwa problem solver. This year ukabebe solution. This year ukabebe solution. Sema mwe solution. Sema mwe solution. Sema I'm the solution. Sema mimi ndio ufumbuzi. In the mighty name of Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amna kitu ambacho kinanitesa kama unaona kuna Mkristo hata kama hajaokoka lakini Mkristo anapata nafasi kubwa kwenye nchi, alafu baada ya muda anaondolewa, alafu anaenda kuwa anaripoti utumishi. Hii kitu ilinidisturb sana. Kwa hiyo one day nikaanza bwana, nimepata nafasi. Nikaanzia na one of the biggest position. Aliponiambia bwana nimepata position, akaniambia speak a word. Nikamwambia no problem, usikae kwenye kiti chako mpaka nitakapokuja. Namwambia usikae, sina solution. Nikamwambia give me 4 days, I'm busy. I'm busy with what? Finding a solution. Sio tu niende kwenye kiti nimwambie nakusimika. Unasimika nini? Mti. Nikaanza kufunga to find a solution. To find a solution. Siku ya tatu akanipigia, akaniambia nakutumia gari kufuate. Nikamwambia nakuja mwenyewe kwa sababu sina majibu kwenye gari. Je, nikianza kwenda kwa lugha? Akasema namtuma katibu wangu msaidizi na dereva aje. Nikamwambia no, nitakuja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikavaa kasuti kazuri. Ukienda kwa ukuu kidogo lazima uvae nini? Kiukuu ukuu. Nikavaa kasuti kazuri kabisa. Nikaenda. Natoka nyumbani mpaka siku ya 4 sina solution. Naenda. Naenda. Kwenye gari I'm praying tongue. Ninaomba, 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 ninaomba. Mpaka nafika sina solution.
Lakini nachoamini kwamba leo ni siku ya 4. Unaona hapo nguvu ya amini inapokuja, kuamini. Nikafika, nikapokelewa cheo kizuri pale, nikatembea kama mdau aliyepata nini kile cheo. Hata mdau naye anufaika jamani, kama stakeholder. Nikafika pale ka. Niko na kabegi kangu fulani hivi zamani bwana. Mambo ya kale haya. Na kibriefcase changu. Tukafika. Akaniambia welcome indeed man of God. Nikamwambia nimekaribia. Nimekaa tu kwenye kiti. Mungu ananipa solution. Mungu ananipa solution. Mungu ananipa solution. And then akaniambia sijakaa kabisa kwenye kiti. Nikamwambia tuna muda gani? Akaniambia hata kama ni masaa mawili. Mungu kwanza. Nikacheki ukutani pale, nikaona other leaders waliopita, picha zao ziko pale. Nikamwambia okay. So sikupi hiyo formula, sikupi, nakuelezea tu hapo. Nikupe. So nika practice the solution. Mungu akaanza kuniambia do this, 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 1, 2. Nikafanya. Baadaye nikamweka kwenye kiti. And then I cemented him to sit there. After a certain period of time, akaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Akafanyaje? Akaondolewa. Moyo uliumia niliona barua ya Msigwa. Alikuwa Msigwa by then, eh? Moyo uliumia, nikasema ina maana kanuni imefeli. Kanuni imefanyaje? But kila nikiumia nakumbuka nini? Solution. Kwa hata nikienda kuongea naye, napomfanyia counseling, namkumbusha the solution. Namkumbuka the solution. Namkumbuka the solution. Namkumbuka the solution. Later on, akashushwa tena kabisa. Tena mpaka chini. Mimi nakumbuka the solution. After some year akarudishwa tena kwenye position ile. Kabla hajakaa kwenye kile kiti, Mungu asingetoa solution ya kumiliki kiti kwenye ulimwengu wa roho na kwenye ulimwengu wa mwili. Nakwambia ningeishia tu kuwa kwenye historia ya kwamba nilihusika tu kumwombea akae kwenye kile kiti, lakini hakuweza kudumu kwa muda mrefu. Everything it need a solution. Umeanza kushika 100,000 kwa mara ya kwanza. Do you have a solution ya 100,000? Au ndo kusema nikishikaga tu 100,000 asijagi tena nyingine? Umeanza kushika 1,000,000. Do you have a solution? Do you have a solution? Au ndio Mungu akikupa 100,000,000 utatukanyaga kwenye vichwa? Ni kwa sababu you don't have a solution. Everything needs a solution. Kila kitu kinahitaji solution ya kiroho ili ufumbuzi usipite kama upepo, uweze kukaa na wewe. Jadili na jirani yako nilichokisema. Leo naweka foundation. Namwamini Yesu tu. Unataka ujenge nyumba mwaka huu. Do you have a solution? Unataka promotion. Unataka uwe karibu na Mungu, ndio unashangaa kila ukipiga magoti kusali usiku unastuka kumekucha. Namna kitu kinauma kama hicho. Yaani unataka kuwa karibu na nani? Na Mungu. Alafu unapopiga magoti kwenye kitanda unakuja kustuka asubuhi umejikunja vile. The devil is a liar. Mimi nikasema no, nikaanza kuwa naomba na beseni la maji, naweka miguu kwenye maji, naamka asubuhi nimelala kwenye maji. Nikasema nitaanza kunywa kahawa ya Babu Juma.
Kahawa chungu ya mtaani, naenda kunywa kahawa ya Babu Juma bila kashata, nikirudi tena nalala. Nikasema nitakuwa nasali mchana. Ikifika mchana anasema nasali, ndipo ambako nalala. Na mimi kulala mchana waga ilikuwa haiwezekani. Shetani alijua akikaa kwenye iko kitu atapata solution. Ndio maana vita ya pili ya kuondoa solution ya mtu ni mtu kuondolewa utulivu. Utulivu. Yaani ndio unapiga maombi hapo, naambiwa leo ni tarehe 6, kodi ya nyumba. Jana kuna mtu alikuwa ananipa ushuhuda hapa ofisini. Akaniambia, "Pastor, on Saturday nilikuja kwenye Fagia Fagia. Alikuwa na preach about the miracles. Na ukasema you speak miracle money. You speak miracle money. Watu wakalipe school fees kabla ya tarehe 1." Akasema kiukweli na watoto watatu. Akaunti ilikuwa inanizomea. Na mwambia mke wangu tunarudi nyumbani kwenye maombi. Hivi pastor alikuwa anamaanisha kweli? Pastor alikuwa anafanyaje? Anamaanisha kweli? Anasema on Sunday ndani ya masaa 3 nikapata school fees ya watoto wangu watatu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to pray for you. Uende nyumbani. Any question? Na kama dakika 15 za kuomba na nyinyi. Take your offering. Chukua sadaka yako. Alafu mgeukie jirani yako, solution yako imetekwa haijatekwa? Kabla hujanyanyuka ukamwambia kipimo cha kwanza, moyo wako na utulivu. Amekwambia upo au umeenda likizo? I have a friend of mine. Miaka ya zamani akaniambia, mbona we ndugu yangu majanga waga hayaishi? Nikamwambia neno lako ni zito. Ndio maana wapendwa, mtu akipitia shida, hebu lia naye tu. Usikosoe sana. Nimesemaje wapendwa? Eh? This friend of mine akaniambia, mbona? Sababu nakumbuka that day nimealikwa Morning Glory. Imagine, angalia sasa alivyo mwongo. Nimehubiri sasa ile siku ambayo nimesema, tomorrow I'm going to reveal another secret. Wakati nasema hivyo mapepo akalipuka. Kwa hiyo kesho yake ile ibada ikiwa imefunga, ndio mimi na muda wa kusimama madhabahuni, ndio naamka kitandani. Naamka wapi? Lakini pia ndio siku ya kumaliza semina ya Morning Glory, nipewe na bahasha ya asante. Maokoto. I won't forget this day. Nikichungulia nje sina gari. Maana yake nitembee kutoka nyumbani pale mpaka kituoni. Nakuta nilikuwa na bodaboda wangu mmoja na mheshimu mpaka kesho, Masawe. Hata nikienda nyumbani lazima nimpe chochote kitu. Amekuja nyumbani amepiga kumbe honi nyingi za honi ya pikipiki na mwamsha mtu. Nilikuta miskolu zake 7 za mchungaji 12. Nikampigia one friend of mine anipe hata comfort. Akaniambia, hao jamaa hawatakualika tena. Hawatakualika nini? I just kneel down to my God. Kamwambia Mungu, kifungo hiki kiniachie. Na sikio nilala mapema. Na mimi ikiwa kuna kitu ambacho Mungu amenijalia, mimi sinaga usingizi. Fuse ya usingizi wa uliopitiliza kwangu waga haipo.
Na nilala mapema saa 2 nimelala. Nikasema nitaamka saa 8 nitaanza kupambana mpaka saa 10 dereva wangu aje aniwaishe. Maana ukiwa unasafiri na mhubiri, fika mapema kwenye eneo la ibada. Sio kila mtu ajue unasoma kwenye pikipiki. Nafika mapema na taulo langu najitoa toa majasho, naweka na kakoti kangu pale. Kwa naingia ofisini pale, utafikiri na gari, kumbe hamna. Na sheria ya kuondoka, waumini wote waondoke. Bwana Yesu asifiwe. Next week nikumbuka nitakuja some pictures. You will see. I speak about life. I speak about the reality of life. Nikalia sana. Nikazima na simu. Baadaye nusu saa nikasema sinajidanganya mwenyewe kama yule mchungaji, wacha nipigie tu. Baadaye mchungaji akaniandikia message akaniambia, pole mtumishi wa Mungu, tunakuomba Jumapili uje utoe neno. Nikasema sasa Jumapili, where is my solution? Yeah. On that Sunday nilifika saa 9 kushikilia wingu. Masawe ananiambia mbona leo mapema? Namwambia Masawe, endesha pikipiki pole pole, maana nina ibada. Nimefika usharikani mapema, mlinzi anafungua, nikaanza kuzunguka jengo. Baba, katika jina la Yesu, wakumbuke na bahasha yangu. Baba, wakumbuke na ile bahasha. Baba, waikumbuke, Baba, waikumbuke, Baba, waikumbuke, Baba, waikumbuke, Baba, waikumbuke. Sema solution. Mchungaji naye akapitiwa. Pastor, Mungu nifunge kinywa changu nisimtamke. Maana nini? Kwa pastor amekuja, tumemaliza liturujia, akanitambulisha akasema, we have the man of God. Leo anaenda kureveal some secret. Na wiki iliyopita hatukumfaidi vizuri, tunamwongezea na wiki inayofuata. Nikasema na iwe iwe shangu. Listen, after that friend of mine aliponi disappoint, nikajua no, my solution is on my knees. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia niligonga gospel kama nakufa. Nilifunga macho namna hii. Nikipiga tayari mstari umekuja. Yeah. Nikagonga gospel. Hela tu ambayo niliwekewa pale wakati nahubiri na watu waliokuwa naguswa, maokoto ya kutosha. Tumefika ofisini, pastor anasema hiyo isipelekwe kwa mhasibu wa kanisa, ni ya mtumishi. Nikasema moyoni mwangu, Mungu na ile nyingine. Haleluya. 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 Nakuja kupewa baadaye. Anakuja mtoto pale ofisini kwa mchungaji. Anasema, Pastor, kesho tuna mtihani chuo na niko mwaka wa mwisho. Nadaiwa makusanyo ya ada. Makusanyo ya ada yanayozungumza. Sasa yule pastor naye alikuwa very smart, akikupa mzigo anaandika pale juu amount. Nikicheki zile bahasha zangu nabakiwa na 30,000 tu. Alafu deep down in my heart Mungu ananiambia, this is your solution. Give, invest. Haikuwa nyepesi. Tulikuwa tunaimba haikuwa rahisi. Na mimi haikuwa ngumu. I'm telling you. Nikamwambia Pastor, don't worry. Nitampa, najimwambafai hapo, hata baskeli sina. Nikamwambia nipe account number. Nikasema Mungu au muongo huyu kijana. Nikamwambia nipe registration number ya chuo na account number. I paid for him. Nimerudi nyumbani nikamwambia Mungu, kwani ndio solution ya siku mimi kuchelewa?
Nimesema hiyo na meki na hii na hii, natafuta kagari kangu ka Starlet tu, kipindi ni Starlet. Starlet tu. It was my test. Kwenye kila solution unaoitafuta kuna jaribu lake. Kuna jaribu lake. Leo nimekufundisha katika hali ya very simple way, but I want you to understand. I want you to understand ya kwamba wewe ni stakeholder, wewe ni mdau katika mwaka huu. Mungu anataka afanye kazi na wewe. Mungu anataka azidhihirishe mapenzi yake duniani kupitia wewe. Mungu anataka aoneshe uumbaji wake kupitia wewe. Kama Mungu anataka aoneshe uumbaji wake kupitia wewe, you are the candidate of your miracle. I'm telling you, ilipita muda. Ilipita one day, mtu mmoja akanicheck kwenye Facebook, akaniambia, man of God, how are you? Nikamwambia I'm fine. Akaniambia just need a prayer. Nikamwambia just need a prayer. What kind of the prayer you need? Wakati namuuliza unataka maombi gani, Mungu akaniambia mwambie ule mshahara anaoenda kubageni au taje mara tatu. Nikamwambia, na yuko Marekani, nikamwambia ule mshahara ukapata mara ngapi? Akaniambia man of God, thank you. Akaenda. Nikawa na ubizi wa mifungo ya kupanda mlimani tatu kavu, sishiki tena laptop na vurugu nyingi za mifungo. One day natoka mlimani nimechoka. Na cheki kwenye Facebook. Ananiambia, do you have an international account bank? Mimi account natoa wapi? Akaniambia, au Western Union. Nikamwambia huku Tanzania ni usiku, labda kesho. Nikafikiri labda ananipiga nini? Maneno. Maana ahadi tunapewaga ni nyingi, utekelezaji za watu ni mchache. Kesho yake akaniamsha, haikuwa saa 2 asubuhi. Nikamwambia nilikuwa na maombi ya mkesha ndo nimerudi. Akaniambia no, nenda wapi sasa kipindiko sinioni wapi? Man City. Tafuta basi hapo. Nikadandia basi. Niko njiani Masawe nikamuona. Nikamwambia Masawe simama twende tukachukue hela. Tukaja. Nitawaletea Masawe siku moja, mimi mnacheka sana. Maisha yoyote ukiwa haujakwepa stage yana raha sana. That's why mimi hela hainihangaishi. Kuitafuta nitaitafuta, lakini kunitengenezea tabia haiwezi. I'm telling you, mimi hela haiwezi. Yaani nikulingia wewe kwa sababu ya hela. Ukiona mtu analia, analinga kwa sababu ya hela, jua huyo ana shilingi shilingi. Shilingi ndo zina kelele. Noti kelele zake ni matumizi. Mwambie jirani yako, noti kelele zake ni matumizi. Nikaenda Mlimani City, ndio Western, si swali gani natoa pale? For the first time in my life nilishika milioni 6 for the first time in my life. Nakwambia, nikamwambia Masawe turudi nyumbani, siendi popote. Nikafika nyumbani nikazilaza chini, nikalalia kwenye kifua. Nikasema Yawe, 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 Yesu wewe ndio nani? Namaliza kusali, Mungu ananiambia next week naenda kahubiri Shinyanga. Kahubiri wapi? Sasa Mungu, si mzigo huu, ndio huu ukafanye mkutano. Listen. Maybe kuna solution fulani I have today. Maybe ni kwa sababu, I believe ni kwa sababu ya the process. Don't skip the process. Don't skip the process. Don't skip the process. Don't skip the process. Nishatoa mfano hapa. Natakiwa kuja kuanza semina Jumatatu ya mwanzo mpya. Jumapili natakiwa niwe Arusha. Tunatakiwa kuweka wakfu ibada za Jumapili. Tiketi yangu Dallas, Texas ni ya kuondoka on Thursday.
Alafu Friday, no, ilikuwa niondoke ni Friday nafikiri. Alafu ndio nimechanganya hours. Lakini ilikuwa nafika Tanzania Jumamosi usiku. Alafu kesho yake asubuhi, flight asubuhi niende Arusha. Tukiwa pale vurugu zikatokea, tukashindwa kusafiri. Alafu ananiambia tukiissue another ticket, wewe na mke wako, range inakuja kwenye 7 million. Hapo you need a solution. You need what? You need what? Maana ile nyingine imefanyaje? Na wazungu wana muda wakae waanze kuelaborate sijui hivi. Kwa amna wakwambia the solution is this. Hii ni 1 2 3 4. Hapo ndani yangu nachemka, tunaona mwanzo mpya. Semina ile ya mwanzo mpya. Mwanzo mpya ndio inateseka ndani. Mwanzo Jumapili tunaweka wakfu. I have to sacrifice kwa ajili ya kuleta solution niliyokuwa nayo last year ya semina ya mwanzo mpya. Any solution need sacrifice. Kuna watu mnaweza mkaanza mwaka hivi na msitembee kwenye sponge. Pamoja tumetamkiwa grace upon. Mungu akakupitisha kwenye kufundisha shule ya kulipa gharama. I won't forget the day sina hela, alafu ndani yangu nasikia nikahubiri mkutano wa injili wapi, sina hela. Nikamwambia Mungu, siku ukinipa hela nipe nidhamu. Hela isifanyike badala ya utu wangu. Yamkini kuna kitu Mungu muda huu anakuandaa ili uweke covenant kwa ajili ya solution iliyoko mbele yako. Simama hapo. One day tulialikwa mahali na tulipofika tulikuwa tuko speakers 6. Wenzangu wote they have titles and they have good life. Mimi ndo peke yangu naenda na usafiri wa umma na Azimio la Arusha la kumalizia. So tulipofika pale, kiatu changu kina vumbi na kifutafuta kidogo na kitambaa, tukaingia ndani, ikaanza session ya asubuhi. Kuna baadhi ya preachers walisema flight zao ni za jioni, kwa hiyo wao watahubiri asubuhi. Kwa wakahubiri asubuhi. Tukafika mchana, wakasema tumetumia message, flight zimeahirishwa, kuna sisi tumepostpone mpaka tumalize conference. Kwa mimi nikawekwa huku mwishoni, na katika hiyo shift ya mwishoni nikawa wa kwanza. Kila aliyesimama pale anazungumza CV yake. I've been in Uganda, I've seen God do wonders over there. I've been in Kenya, and Lord, God have blessed me with a lot of, nimeplant makanisa chungu mzima, mimi na CV gani ya kuhubiri porini? Sasa unajua katika nguo zako zote ulizonazo, ukiwa na chache, unajua ukiwa na nguo chache na hapo wakati mwingine ni shughuli. Kuna moja ambayo unajua hiki ili nikilipiga mahali hili. Sasa nilikuwa na shati changu fulani cha mkono mfupi, kimekaa muundo wa maua ya Mandela Mandela ilikuwa inaitwa yale. Na nikakipiga sikio na kaswali kangu keusi. Nikasema pale, nikasema Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, nakushukuru na walionipendekeza niweze kuja hapa. And then nikaanza kuhubiri prophetically. Prophetically. Nilipewa dakika 30 ili mwingine aje. Mwenzangu mwingine alikuwa na 2 hours. Lakini when I was preaching, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuzama rohoni. Apostle mkubwa akawa kwanza. Kwa dakika 30 zimeisha, pastor anampelekea mic, Nyingine ananionyesha mimi ishara, move on, move on, move on, move on, move on, move on. After the service akanifuata akaniambia, young man, leo umeniletea the solution. Bless me. Nikimwangalia mimi na yeye ni ardhi na mbingu. I pray for you today. I pray for you today. Mwaka 2024, beba solution. Beba solution. Beba solution. Beba solution. Go back home with the solution. Beba solution. Beba solution. Beba solution. Beba solution. Beba solution. Beba solution. In the mighty name of Jesus. Beba solution. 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 Watakapokuangalia waone solution. Watakapokutazama waone solution. Watakapokuangalia waone solution. Watakapoangalia mti wako waone solution. Watakapoangalia mti wako waone solution. Watakapoangalia mti wako waone solution. Wasiachilie laana kwako. Waone solution. Waone solution. Waone solution. My prayer is very simple today. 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 Receive the anointing of solution. Receive the anointing of solution. Receive the anointing of the solution. Receive the anointing of solution. Receive the anointing of the solution. Receive the anointing of the solution. Receive the anointing of the solution. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Dunia itakushangilia kwa solution ulionayo, sio kwa maneno ulionayo, sio kwa mwonekano ulionao. Dunia itakushangilia kwa solution ulionayo, kwa solution ulionayo. Ninaona watu 17 hapa, ninaona watu 17 hapa. Mungu anawapa upako wa kuwa na solution. Mungu anawapa upako wa kuwa na solution. Receive it, receive it, receive it by now. Receive it. Father, Mungu sijutii kila mchakato niliyopita. Mungu sijutii kila maumivu niliyopita, maana yalinipa solution, maana yalinipa solution. Hear me, my Father, for your people. Hear me, my Lord, for your people. Hear me, my Lord, for your people. I speak the grace of solution. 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 After today, popote utakapokanyaga hawatakuona wewe as a problem. After today, popote utakapokanyaga, they won't see you as a problem. They will see you as a problem solver. They will see you as a solution. After today, popote utakapokanyaga, watakuona wewe ndio mfumbuzi wa matatizo, watakuona wewe ndio solution. Receive the grace of solution. Receive the grace of solution. Nyosha mkono wako unaotumia kuandika. My prayer is very simple today. Ikiwa ule mti ulinyauka kwa sababu haukuwa na solution, are you a problem solver? Be a problem solver. Ikiwa ule mti ulinyauka kwa sababu haukuwa na solution, ikiwa ule mti ulinyauka kwa sababu haukuwa na solution, ukiwa ule mti ulinyauka kwa sababu haukuwa na solution, Lakini majira yake yalikuwa bado. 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 Lakini Yesu alisema, kwa nini mmechelewesha solution? Kuna watu mmechelewesha solution hapa. Wakati wa solution, wakati wewe ndio una ufunguzi, wakati wewe ndio una ufunguzi, wakati wewe ndio una ufunguzi, wakati wewe una ufunguzi. I release the anointing of solution. I release the anointing of the solution. I release the anointing of the solution. I release the anointing of the solution. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. I release the anointing. Ikiwa Yesu, he just speak a word. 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 Ikiwa Yesu alitamka tu neno, akaulaani ule mti. Na mimi I just speak a word right now. Na mimi nakutuma leo ukawe solution. Ukawe solution. Wewe ndio ufunguzi. Wewe ndio una ufunguo. Receive the key. Receive the key. Receive the key. Your family is waiting for you. The church is waiting for you. Wasioamini wengi huko nje wanakusubiria. Walioamini wengi wanakusubiria. Dunia inakusubiria. Dunia yote inasubiria udhihirisho wa ile nuru iliyoko ndani yako. Ile nuru iliyoko ndani yako. You are a solution. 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 I promise you. I promise you. In the mighty name of Jesus. I promise you today. I promise you today. I promise you today. I promise you today. From this January, from today, they will see you as a problem solver. They will see you as a solution. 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 Eiza umri umeenda, they will see you as a solution. Eiza umri hujaenda, they will see you as a solution. Your age is nothing. Your age is nothing. Your age is nothing. Your age is nothing. Your experience is nothing. I release the power. Kuna watu 9 na hawa this year katika ardhi hii ya Tanzania na nje ya ardhi hii ya Tanzania. Jesus, Jesus, Jesus. Ninaona watu wakilitafuta jina lako. Ninaona wakilitafuta jina lako. I speak the blessing in your name. Natamka baraka kwenye jina lako. Natamka baraka kwenye jina lako. Father, bless my name. Lord, bless my name. Lord, bless my name. Nabariki jina lako. Nabariki jina lako. I speak the grace ya overtaking, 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 overtaking. Maandiko yanasema mtini. Maana yake ulipata address ya jina. Ikorobozakaradaya alabataya masandara. Huu mwaka Jina lako popote litakapotafutwa, watu wakalione likiwa na solution. Nasema utumishi ulioko ndani yako, watu wakaone solution. Biashara iliyoko ndani yako, ujuzi ulioko ndani yako, may them see you as a solution. May them see you as a solution. Ninaona kwenye mkono wangu wa kushoto nikiwa nimeshika wafanyabiashara wako hapa, wengine raba za taya wakiwa takribani 30. Nimewashika kwenye mkono wangu wa kushoto, na Mungu ananiambia hawa mwaka huu wanaenda kuwa na solution, wanaenda kushika euro, wanaenda kushika yuan, wanaenda kushika rand, wanaenda kushika dirham, wanaenda kushika pound, wanaenda kushika dola. Foreign currency, foreign currency, foreign currency. You are a solution. You are a solution. You are a solution. No matter what, you are a solution. No matter what, you are a solution. Upande huu nilioko, kila aliyebeba solution, receive your package. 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 I say your solution. Nenda kashika hizo millions of money. I speak money, I speak money, I speak money. I bless money for you. I bless money for you. I speak the grace of overtaking, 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 overtaking. Sema thank you Lord. Kuanzia leo katika huu mwaka, I'm the solution. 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 Ninabariki kila mwanamke anayetaka kuzaa mwaka huu. Ninabariki kila tumbo la uzazi la mwanamke anayetaka kuzaa. Uzao wako ukawe wa kitume. Uzao wako ukawe wa kinabii. Hakuna mimba itakayoharibika. Hakuna mimba itakayotoka. Hakuna mimba itakayopotea. I bless your womb. I bless your womb. I say you are a solution. I say you are a solution. I say you have the grace of you being a solution. I say you are a solution. You are a solution, my brother. You are a solution. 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 Listen to me. Kuna watu wamechelewa kujulikana kwamba wao ni solution. Under the anointing I have. Under the anointing I have, I uplift you. I uplift you. Mungu inua wanyonge kutoka jahani. Ninakuinua ukajulikane ya kwamba you are a solution. You are a solution. I say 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 you are a solution. You are a solution. You are a solution. Even solution. You are a solution. I say you are a solution. I satarabasaya. Sema mimi ndo solution. Sema mimi ndo solution. Sema mimi ndo solution. Mimi ndo solution. Sema I'm the solution. Sema I'm the solution. Sema I'm the solution. Sema solution.
Sema I'm the solution. Sema I'm the solution. Sema I'm the solution this year. Sema I'm the solution. Sema I'm the solution. Sema I'm the solution. Sema I'm the solution. Sema mimi ndo solution. Sema mimi ndo solution. Sema mimi ndo solution. Sema mimi ndo solution. Sema I'm the solution. I'm the solution of my family. I'm the solution of my country. I'm the solution of my nation. I'm the solution of the world. After today, tembea katika authority ya kuwa solution. After today, they'll see you as a solution. After today, they'll see you as a solution. Kuna mtu toka mwaka umeanza, ndani yako unachotamani ni kumsikia Mungu. Na unachokiona ndani yako na wito. Shika sikio lako la kulia. Shika sikio lako la kulia. Nitahesabu mpaka tatu. And then the power of this God I serve will come right away kwako. Ukaisikie sauti sasa. Ukaisikie sauti sasa. You are a solution. You are a solution. You are a solution. Ukaisikie sauti. Ukaisikie sauti. You are a solution. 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 Nasafisha mazingira ya nyumba unayokaa. Nasafisha mazingira ya ofisini kwako. Nasafisha mazingira ya nyumba unayokaa. Nasafisha mazingira ya ofisini kwako. I clean your environment. I clean your environment. I clean your environment. I clean your environment. You are a solution. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akubariki na akulinde. You are a solution. You are a solution. I'm telling you, you are a solution. I'm telling you, you are a solution. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Usikose ibada ya Ijumaa na usikose ibada ya kupita kwenye mlango siku ya Jumamosi. Praise the Lord. Napomaliza ibada hapa, nitakaa hapa almost dakika 20. If you want to see me, just come here. Praise the Lord. Praise the Lord. Neema ya Mungu iende pamoja na wewe. Shout, sema mimi ndo solution. Mara ya pili, mara ya tatu. My prayer today is very simple. You are a solution. Bwana Yesu asifiwe. You are a solution. You are a solution. Next week, I'll go deeper, deeper. And then nitafanya very massive deliverance. Nitafanya very massive deliverance. Kama unajua mtu yoyote yule, aidha hana kazi leo, amekuwa ni mtu wa kuhangaika kwenye ajira, amekuwa ni mtu wa kuhangaika kwenye maisha, jua huyo mtu ana solution. Kuna watu walimwahi kabla. Bwana Yesu asifiwe. I bless your night. I bless your night. I bless your night. Hautaenda kuota mandoto unakimbizwa na mijusi wala na nyoka. I bless your night. Amen.